Pole pole sana shemeji. Hivi hali hivi mwenyekiti hali hii anaijua kweli? Na. Pole sana shemeji. Maana kila siku hali inazidi kuwa mbaya. Shemeji pole pole shemeji. Shemeji usijali shemeji. Tutakupeleka hospitali. Twende hospitali hali itakuwa sawa. Shemeji pole.
Imekuwaje tena? Mke wangu vipi?
Ngoja.
Imekuwaje?
Alikuwa ameenda kwenye mashamba yake ya mahindi kule bana, bahati mbaya vijana wamembaka bana.
Mbaka unasema bahati mbaya? Ngoja makusudi haya.
Imetokea tu shemeji, imetokea tu.
Wewe mtulie. Mke wangu. Wa, imekuwaje? Imekuwaje?
Pole ndugu yangu, pole ndugu yangu.
Hii hali ishazidi hapa kijijini ndugu yangu.
Kweli ndugu yangu, kweli imezidi kweli.
Sasa sikiliza, yaani mimi siwezi kukubaliana na hii hali. Unamwona mke wangu jinsi alivyo?
Usipaniki sasa, usipaniki.
Hiyo ni sipaniki, unamwona Wewe unamwona shemeji yako alivyo ndugu yangu?
Usipaniki. Subiri kwanza. Sasa tungempeleka kwanza hospitali.
Mpeleke hospitali wakati watu hapo wanaifanya mambo ya kishenzi haya. Tunampeleka hospitali itarudia tena.
Sasa hali yake jinsi ilivyo tungempeleka kwanza hospitali.
Nisikilize ndugu yangu, wewe haujui uchungu wa mke. Sawa? Unanielewa vizuri ndugu yangu?
Nakuelewa.
Unamwona mke wangu anavyolalamika?
Naona.
Unafikiri anapitia wakati gani hapo?
Hii sio nzuri, lakini sasa sasa jambo muhimu kwanza hospitali kwanza jambo muhimu.
Nisikilize, yani mke wangu nakuja sawa?
Usiende popote.
Nisikilize ndugu yangu.
Ngoja.
Ndugu yangu, umesha wewe unajua uchungu wa mke?
Najua mkeo, lakini jambo zuri tungempeleka kwanza hospitali.
Mimi siwezi kukubali kwanza. Yaani lazima niwafuate.
Usiwafuate jamani. Ukiondoka
Hebu toka bana.
Shemeji. Shemeji.
Nenda, narudi, anarudi, tulia. Tulia, anarudi, anarudi.
Shemeji, hali itakuwa sawa shemeji.
Nyamaza pole basi, nyamaza pole.
Hali itakuwa sawa shemeji. Shemeji, hali itakuwa sawa. Hivi hii hali mwenyekiti, inabidi tuongee na mwenyekiti kwa kweli. Maana hali ishazidi kuwa mbaya.
Jamani kwema, jamani kwema.
Bwana, karibuni bwana. Karibuni bwana.
Wewe mambo yako bwana, sio akili zako zinakuwaga vipi yani? Mjomba. Mume wako yuko wapi?
Amesema anafuata jamaa sehemu alipo.
Anafuata? Balaa hili. Sasa hebu tufanye mpango wa kumpeleka hospitali.
Basi jambo muhimu hilo.
Bwana Mandingo.
Niambie ndugu yangu.
Vipi hapa?
Salama kwema?
Nilikuwa katika shamba langu la mihogo kule. Nasikia unalalamika lalamika sana, kama nije nisogee hapa nikusikilize. Una shida gani ndugu yangu?
Yaani ndugu yangu, kijijini kuna watu wakatili sana yani. Sawa? Shemeji yako kaja kuangalia mahindi huku, sawa?
Ya.
Lakini wamemfanyia kitendo cha ajabu. Sijawahi kuona kabisa.
Wamemngatangata?
Sio wamemng'ata. Yaani wamemkatakata viwembe katika sehemu zake za siri rafiki yangu.
Sababu gani? Ai ai ai. Huku kabisa mchana chana. Mkatakata huku. Hii si hatari. Hiki kijiji hichi kimeanza lini haya matukio ya ajabu ajabu namna hii?
Yaani ndugu yangu,
Mbona kijiji cha Kidete hichi kinaleta shida sana?
napitia wakati
Safi sana vijana wangu. Huyu ndio tulikuwa tunamtaka sana huyu. Beba tuondoke. Bwana Pangua.
Ndio Blaza Chezime.
Naona vijana wangu tumekuja hapa ni kazi moja ya kuangalia hili shamba.
Haya mahindi yamenawili, na kama yamenawili yakikauka tunavuna wenyewe.
Blaza, katika hili shamba yani hapa tunapata takriban gunia 20.
Sio gunia 20 tu peke yake, ili shamba ni kubwa. Tutapata takriban gunia 30. Na tutapata fedha nyingi sana na wanakijiji wote watajua kwa sisi tumevuna sana mwaka huu.
Wanakijiji wanalia njaa, sisi wanakijiji tunanenepa.
Hivi shoga yangu, babako unamwambia kweli ya mambo yanayotokea hapa kijijini?
Yaani shogangu, kila tatizo linalotokea hapa kijijini lazima nimpe taarifa baba, na analifahamu hili jambo kabisa.
Kama anafahamu, sasa mbona hatuoni jambo lolote linalofanyika? Yaani kila siku ni yale yale yanajirudia, matatizo ni yale yale tu.
Anafahamu, ila bado kushuhudia. Kufahamu anafahamu vizuri tu.
Haya sawa.
Za hapa jamani.
Salama.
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 Vipi Justin, naendeleaje?
Kidogo afadhali, Mungu ana.
Justin, naendeleaje?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Hamjanionea mume wangu. Sasa tangia siku ya venda shamba hajarudi.
Shemeji.
Hapana.
Hali ya kijiji ilivyo sasa hivi hakuna haja ya kufichana fichana, kila mtu hali anaijua. Bwana jambo kama kaenda shamba, basi andika maumivu. Andaa msiba.
Hapana.
Mume wa Maima Bwana Mandingo tangu alivyoondoka mpaka leo hii tumejaribu kumtafuta kwa kadri tulivyoweza. Hatujafanikiwa kuona chochote ambacho kinamhusu. Unategemea mimi nini kuhusu mume wako?
Hapana.
Na bwana vipi babako unamwambia kweli hali jinsi ilivyo?
Namwambia na anafahamu.
Hali ishakuwa mbaya sasa hivi kijijini. Sisi wenyewe tunaogopa kwenda kwenye mashamba yetu. Mashamba tumelima wenyewe, lakini kuyasogelea tu tunashindwa. Mpaka wanakijiji wa jirani wanashindwa kuingia katika hichi kijiji, wanaogopa hali jinsi ilivyo. Hivi nafikiri inakuwaje?
Hata kama tuende kwa mwenyekiti, lakini mimi bado na wasiwasi na mume wangu jamani.
Shemeji, wewe andaa msiba. Na mume wako umeshindwa hata kumzuia asiende.
Wame zetu watakuwa wapi jamani?
Wewe wako mpaka leo hatujui alipo.
Mungu amwasaidie.
Huyu mwingine naye kihelele kimempeleka nini shambani sasa hivi? Jinsi hali jinsi ilivyo ambapo mambo hajatulia, kimempeleka nini shambani? Jambo inabidi mwenyekiti alikazie mkazo lifike hatua kubwa kabisa zaidi ya juu. Serikali iingilie kati ili jambo, maana mambo alivyoondoka hajarudi mpaka leo. Wote marhaba.
Shikamoni. Marahaba. Unaitwa na mume wako. Na mume wako.
Na nani? Mume wangu?
Eh.
Umemwonea wapi?
Nyumbani kwako.
We, hapana. Kweli umemwona? Una uhakika umemwona mume wangu?
Eh, ndio tena yupo peku peku.
Amerudi?
Amerudi?
Eh.
Imewezekanaje hii?
Mbona mimi mume wangu hajarudi tangia juzi jamani?
Tena sasa hivi.
Pekupeku kapatwa nani?
Hem, nendaga kwanza ukamwangalie.
Kwa elini, ngoja nimfuate kwanza.
Jamani.
Mume wangu karudi.
Hii jamani, imewezekanaje hii?
Haya. Hapo mimi ndio ninaposhangaa. Mume wangu toka juzi.
Kwa elini?
Haya, karibu.
Haya sawa. Karibu tena eh.
Jamani, hii hali haiwezekani.
Kwa kweli.
Kweli, kweli.
Wangapi wameenda shambani wameshindwa kurudi?
Kweli kabisa.
Inawezekanaje huyu aende arudi?
Hapa kuna jambo linaendelea.
Kuna namna.
Tulifuatilie hili jambo.
Na nitamwambia baba.
Hili jambo yani lazima lifuatiliwe.
Inabidi umwambie tena haraka alifanyie.
Haiwezekani yule aende asirudi, huyu aende arudi kweli?
Ni kweli.
Haiwezekani.
Kweli kabisa, yani hili jambo lazima mwenyekiti afikishiwe.
Tena arudi salama, anaje kumuita mkewe shambani kweli?
Amna.
Haiwezekani.
Hapana, kwa kweli. Kweli hata mume wangu ni mmojawapo.
Ndio.
Na siku ngapi zimepita ameenda hajarudi. Imekuwaje yeye arudi?
Hapa kutakuwa kuna
Kuna
Nina shaka na hili
jambo.
namna hapa.
jambo.
Hapa kuna jambo.
Mimi nina shaka. Haiwezekani yeye aende arudi, watu wanaenda kila siku wanapotea.
Hapa lazima twende kwa mwenyekiti.
Kuna kitu.